Ni aje?
Uko fresh eh? Okay. Sawa Yogo, tunakumbuka hivi karibuni kwenye social networks zako Instagram pale uliposti kwamba hutaki tena kujihusisha na mambo ya mziki na ukataja baadhi ya sababu ambazo pia zimepelekea Yogo aachane na mambo ya muziki. Official umerudi na kitu gani ambacho pia kilisababisha kwa sana kuandika hicho?
Sidhani kama kuna sehemu yote nilishawahi kuclarify wala kuzungumza kwamba kuwatolea maelezo ya kwa kina kwa nini nimeacha mziki. Na pia sikuwahi hata siku moja kutolea kwa kina kwa nini nimerudi tena kufanya mziki. That time naandika kuwa nimepata naacha mziki, nilikuwa katika situation ambayo ngumu kwanza kwangu kimaisha, ambayo kwa namna moja au nyingine nadhani hata ingeondoa hata uhai wangu. Kweli nipelekea kupata matatizo makubwa sana ambayo kwa sasa hivi siwezi kuyaweka wazi sana kiundani sana, lakini yalikuwa yameinvolve vitu vingi sana, masuala ya kiimani, kiroho, kifamilia, kikazi. Kwa vilikuwa ni vitu vingi ambavyo kwa namna moja au vingine vilikula sana akili yangu, na kwa kijana wa kileo kutokana na maisha ambayo tunaishi kidogo, kwa hiyo iliniwia vigumu kuweza kuhandle hivyo kitu mpaka nikafika hatua nikasema labda hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana viko behind ambavyo kwa sasa hivi siwezi kuvitolea maelezo until hata mimi mwenyewe nitakapoamua kuclarify moja kwa moja kusema kwa nini niliamua kuacha kufanya muziki, lakini nilipitia matatizo makubwa kidogo.
Kuna baadhi ya mashabiki zako ambao pia walikuwa wanafuatilia muziki wako, watu walianza kuconnect dot kwamba labda pengine kuna vitu vinaenda vinakuwa vikubwa sana na haunufaiki na vile vitu ambavyo vinaenda kwa ukubwa ule ambao pia Yogo anavifanya.
Yeah.
Kwa mfano, album ya Alikiba ilifanya vizuri sana, watu wakadai kwamba jamaa hajahusika kwa namna moja ama nyingine. Haya maneno yalitoka wapi?
Unajua kwenye kila situation kila mtu ana namna yake ambavyo anaweza akaizungumza. Uzuri mimi ndiye muhusika na sijawahi kuzungumza hilo popote na halijawahi kuwa notify na mtu yoyote labda kutoka Kings au kutoka upande wangu Beat Store, hakuna. Kwa hiyo ndio maana kama nilivyosema mara ya kwanza, kila kitu ikifika wakati wa kukiweka wazi, na ndio maana niliweza kunotify moja kwa moja kwamba nilipitia matatizo makubwa ambayo inawezekana yangenigharimu hata kupoteza uhai wangu. Lakini tushukuru Mungu kwamba nimerudi tena kwenye kazi na naendelea na majukumu yangu ya kazi kama kawaida. Nimerudi still nina project na albamu ya Tommy nategemea kutoka, nina EP inatoka ambayo nimefanya na Country Boy. Nina project zangu mwenyewe almost 3 projects ziko ndani ambazo nimeweza kuziandaa since last year ambazo ziko ndani. Kwa ikifika hatua ya kwanza kuzungumza kila kitu kilichokuwa kinaendelea labda maisha yangu behind back kabla ya albamu ya Alikiba, kazi zangu, kwa nini nilifikia hatua hiyo, nitazungumza.
Cheki Alikiba baada ya kuona ile post yako kwenye Instagram alikwambiaje?
Alikiba ni brother poa sana kwangu na ni mtu ambaye siku zote naaminigi ananinenea mema. Kwa hiyo hata alipopata ile situation ya kuona vile, nadhani yeye ni mmoja mtu ambaye alitamani hata niende kukaa kwake. Alinipigia simu ananiambia njoo kwanza kwangu, lakini sasa all in all mimi ni mtu ambaye tayari nina familia yangu, naishi kwangu na familia na tayari nina misingi yangu ya kimaisha. Kwa hiyo ilifika tu kwamba niliamua kukaa chini mwenyewe nikaweza nadhani tukipata time ya kuzungumza tutavizungumza vizuri. Lakini kwa sasa hivi, lakini all in all I'm good, I'm okay, nimerudi kwenye kazi. Na kama nilivyosema tayari nina project nyingi ambazo nategemea kuziachia mwaka huu. Kwa all in all nategemea tu kupata support kubwa kutoka kwenu mashabiki, kutoka kwa media, online media, TV, radio, managers kwa ajili ya kusupport pia muziki wangu na career yangu pia kwa ujumla.
Okay, sawa. Tuliwahi sikia juzi kati kwamba sasa hivi Yogo yuko Bongo Records pale kwa Majani. Ni kweli?
Unajua hata hili jambo limeannouncewa since I think last year. Lakini hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kulizungumza. Na hizi ndo pia moja sababu ambazo huwa na sifanyagi sana interview. Napendaga sana kuweka maisha yangu ya kibiashara mbali sana na maisha yangu ya halisi ya kawaida. Kwa hiyo ikifika time pia ya kulizungumzia hili swala tutalizungumza. Ni ukweli niko Bongo Record, lakini sivyo ambavyo watu wengi wanadhani wanaliona kwa picha ya nje. Shukuru.
Hongera sana kwa kazi kubwa kabisa ambayo pia unaifanya aise.
Asante sana.
Okay. Nipe comment yako kuhusiana na ngoma ambazo pia umezisikia kwenye EP ya Maua Sama.
Kali. Ndio jibu langu ambalo siku zote kila mtu anafahamu uwezo wa Maua, anafahamu performance ya Maua, anafahamu pen ya Maua, the way inavyofanya kazi siku zote. So the project Iko perfect sana kwa upande wangu. Hayo ni maoni yangu, kila mtu ni shabiki wa muziki ana sikio lake, atatoa maoni yake, lakini kwa upande wangu naona kwangu iko sawa.
Maua Sama unamweka kwenye level gani kati ya wasanii wa kike ambao pia katika A list unamweka kwenye level gani?
Kubwa. Ni na level kubwa sana kwa sababu kila mtu anafahamu vocal range ya Maua. Inawezekana katika nchi yetu ni wasanii wachache sana ambao wana vocal range ya design yake, peni yake, hata discipline yake kwenye kazi inaonekana. So kwangu mimi ni kitu kikubwa sana na thamini na namuweka katika kundi la wasanii wakubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, umeplay part gani labda kwenye EP kwa
Nimefanya nyimbo namba 3 inaitwa Namwachia. Nimefanya mwaka kama miaka mitatu huko nyuma. Ni project ambayo nadhani ilikuwa ndani kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo.
Yogo ni producer ambaye pia pekee amekuwa ni mtu ambaye anazikimbia sana kamera. Kitu gani ambacho kinasababisha Yogo akimbie kamera?
Nina sababu chache sana, lakini napenda sana kazi yangu iongee kama ambavyo nyinyi mnafahamu sana kazi yangu kuliko mimi mwenyewe. Na nadhani hata asilimia kubwa watu wengi wafahamu sana kuhusu mimi personal life, naishi wapi, nakula nini, maisha yangu. Yaani ni mtu ambaye kidogo nimejaribu kutenganisha kati maisha yangu binafsi na maisha yangu ya biashara yangu ya kazi ya muziki. Kwa nimejaribu tu kujitengenezea utaratibu wangu wa kimaisha tu. Na nadhani hauwakeri watu. Kuonekana mara chache kama hivi kwenye matukio, inawezekana hata kwa mwaka huu nadhani ni tukio langu la pili kutokea. Sitokeagi hata kwenye matukio, ni mara chache. Ni maisha tu ambayo nimeamua kuyaishi na enjoy of course kwa sababu siwakeri watu wengine.
Heavyweights, lakini pia wamedeliver katika kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo I really appreciate, nimeenjoy muziki mzuri na naamini kila mtu amefurahia usiku wa leo. Yo guys, Falling in Love irudiwe kidogo basi au?
Ikiwezekana Fall in Love kwa heshima na taadhima na kuiheshimisha hip hop. Akisema kitu tusipige. Fall in Love irudiwe kabla sijamuinua Maua na wengine.
Oh my God, I'm falling for you. I just wanna give you the truth. The day that I met you, I knew you fit my shoes. Only way
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele.